Naam, karibu katika uchambuzi wa magazeti ikiwa leo ni Jumatano tarehe 13 Mei mwaka 2015 ambapo tuna magazeti sita hapa ikiwa moja la michezo na mengine tano ndio ya habari za kitaifa na kimataifa. Tukianza na gazeti la michezo ambapo ni gazeti la Champion. Habari kuu hapa ni Ngasa apokewa South kama mfalme. Kocha Phiri amkabidhi jezi, anatambulishwa rasmi leo. Na tunamwona katika habari picha hapo Ngasa na jezi yake ya timu mpya ambayo anajiunga nayo. Habari nyingine katika ukurasa huu ni kwamba Barca au Barcelona yaifukia rasmi Bayern. Yanga SC yamficha kiungo hotelini Da na Simba SC yaagiza kocha Ufaransa. Katika masthead ya gazeti hili tunamwona Stuart Hall arejea Azam FC. Maskini Masau Bwire anatia huruma. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Champion ni kwamba Stars safarini South, ikiwa Cannavaro anabaki Da na Chanongo aitwa Stars, na tunaona habari picha hapo ikimwonyesha kiungo wa Simba aliyekuwa akichezea Stand United kwa mkopo Haruna Chanongo akionekana ana majeraha makubwa ya kifundo cha mguu kwenye kikosi cha Taifa Stars kinachokwenda Afrika Kusini leo, yani leo hii Jumatano kushiriki michuano ya COSAFA. Habari nyingine hapa ni Phiri awaita Mwadui FC mezani. Huyu ni kocha wa zamani wa Simba Mzambia Patrick Phiri ameweka wazi kuwa yupo tayari kuinoa Mwadui FC kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Bara endapo tu watakubaliana masuala ya mkataba. Maskini Masau Bwire anatia huruma. Katika ukurasa wa tatu, Ngasa apokewa South kifalme na Stand United jeuri yatenga milioni 350 kusajili. Simba yaagiza kocha Ufaransa na mchezaji kutoka Ghana. Hali kadhalika tunapokuwa bado tunazungumzia Simba ni kwamba Simba yamletea kesi beki mbishi. Katika ukurasa huo huo Stuart Hall arejea Azam. Ni kwamba imebainika kuwa aliyewahi kuwa kocha mkuu wa Azam FC Mwingereza Stuart Hall anatarajiwa kurejea kukinoa kikosi hicho na sasa yupo katika hatua za mwisho za kumalizana na uongozi wa klabu hiyo. Lakini nikimnukuu mwenyewe hapa Stuart anavyosema ni kwamba si kweli kwamba mimi nakwenda kuwa kocha tena pale Azam, ila nilikwenda kwa masuala yangu ya kazi kwa kiongozi mmojawapo kupata ushauri kuhusiana na project hizi za timu za vijana. Bas, mimi nipo Simbion. Tunakwenda katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili ambapo Tambwe awafuata ndugu zake huku akilia, Shaman arudia Cyprus, aeleza mkasa. Kocha Yanga atoa onyo kali kwa wachezaji na Abdi Kasim akonga nyoyo za Wakorea. Yanga yamficha kiungo hotelini Da na chama cha waamuzi cha ingia kwenye tuhuma nzito. Kazimoto asema sina mpango wa kurudi Simba SC. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion ambapo habari kuu hapa ni Barca yaifukia rasmi Bayern Munich, Barcelona yafuzu fainali za UEFA, Madrid ikivaa Juve, Ronaldo Casillas wanaondoka, msosi wa Messi wampa chaji Aguero. Ndio hayo tu tuliweza kuwaletea kutokana na magazeti ya michezo. Na sasa tunaangalia gazeti la Nipashe ambapo habari kuu hapa ni Mbowe anasema moto utawaka uchaguzi ukiahirishwa, apasua tokomeza escrow na Richmond, albino 43 wauawa nchini. Na katika ukurasa huo huo hapo juu ni kwamba JK aingilia kati mafuriko ya Dar es Salaam. Katika ukurasa wa pili, wapinzani Burundi kumshtaki Nkurunziza kwa JK na Kagame. Na kuna habari nyingine hapa ambaye inasema Lowassa kumwakilisha Bilal, na katika lugha za magari anasema maskini hana mpambe.
Tunakwenda katika ukurasa wa 4 wa Mwananchi, samani wa Nipashe, ambapo habari kuu ni wakimbizi kutoka Burundi, ndio habari picha iliyopo katika ukurasa huu. Wanafunzi KIU watoa masharti kwa DC na shilingi bilioni 600 kujenga mifereji kuzuia mafuriko da. Mashirika yapinga uvunjaji haki za binadamu Loliondo, na kuna nukuu hapa inasema iheshimu mipaka na mgawanyo wa usimamizi na utekelezaji wa majukumu. Kwa kifupi au kwa ufupi ni kwamba kesi mauaji ya Dr. Mvungi yapigwa kalenda, Mwinyi, Mkapa, Obasanjo kuhudhuria mkutano da. Na tukiondoka hapo tunakwenda katika ukurasa wa 5 ambapo tuna habari kutoka ukurasa wa mwanzo ambayo ndio inaendelea hapa katika ukurasa wa 5, ikiwa ni Mbowe moto utawaka uchaguzi ukiahirishwa, na aipasua tukomeza escrow na Richmond. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe ambapo ni habari za michezo, na habari kuu hapa ni Ngasa asaini Free State miaka 4, Simba kuiendea Kagame South, na Benzema Pogba warejea, Ancelotti atamba kushinda. Habari picha ni Ngasa akiwa na kocha Kina Piri. Na achana na Mwananchi na Nipashe, na tunapata gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu ni Dr. Bilal amtuma Lowassa, amtaka amwakilishe katika harambee ya kuongoza harambee ya kuchangia ujenzi wa msikiti wa Patandi Arusha. Katika habari picha ni athari za mafuriko ambapo tunamwona Rais Jakaya Kikwete akizungumza jambo alipokuwa akiangalia mto Msimbazi eneo la Jangwani jana, alipokwenda kuangalia athari za mafuriko walizopata wananchi yaliyotokana na mvua inayoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam. Lissu achafua hewa bungeni, na JK yakerwa polisi kubughudhi wananchi. Mrisho Ngasa yametimia South, Yanga yasajili 11 wapya. Pinda aainisha mafanikio ya serikali ya JK kwa miaka 10. Katika ukurasa wa pili ni ile habari tuliona katika ukurasa wa kwanza, Dr. Gharib Bilal amtuma Lowassa. JK akerwa polisi kubughudhi wananchi ni habari zilizopo katika ukurasa wa 3. Na mwili wa mtoto Imran kuwasili leo. Ni mwili wa mtoto Imran Mwerangi aliyefariki dunia katika hospitali ya Apollo nchini India alikokuwa amepelekwa kwa matibabu, unatarajiwa kuwasili nchini leo mchana na utazikwa kesho katika kijiji cha Mdaula